Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Boss Jackson, ama unaweza ukaita Where is my future wife, yaani yuko wapi mke wangu mtarajiwa. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Karibu tusonge mbele tukajua nini kilijiri, maana Jackson amelewa huku anaropoka ropoka tu, maana kashalewa huku hatujui itakuwaje. Karibu sana. Ikabidi Angelina amkokote Jackson mpaka nyumbani kwake, kisha akalala mpaka asubuhi. Na kulipopambazuka, Jackson anakuja kuamka yupo nyumbani kwa Angelina. Akawa anamtafuta Angelina, kwa maana hiyo nyumba anayoishi Angelina anaifahamu, kwa maana kipindi ambacho walikuwa ni wapenzi alikuwa anakwenda sana kulala pale. Wakati huo Angelina alikuwa jikoni anapika. Jackson akakaa kwenye kona ya mlango akawa anamwangalia. Akajikuta tu anatabasamu, kwa maana alikuwa anamvutia sana na kwa namna ya kipekee mno. Na muda ambapo alikuwa anamtizama ni kama hisia zake zikaanza kumpanda, ukilinganisha ni mwanamke ambaye anampenda mno. Taratibu akawa anamsogelea, na wakati huo ni kama Angelina alikuwa anaandaa chai, akamsogelea mpaka akafika nyuma yake. Sasa ile Angelina anageuka, akashangaa anakutana uso kwa uso na Jackson. Wakaanza kutizamana tu. Kila mmoja alikuwa anamwangalia mwenzie kwa jicho la matamanio. Sasa Jackson uzalendo ukaanza kumshinda, kwa maana alijikuta anasogeza lips zake kwenye lips za Angelina. Angelina akalipokea lile busu. Wakando wanaanza kukisi. Ni kama Angelina akili ikamrudia, kisha akaacha kukisi na kusema, unafanya nini wewe? Ni kweli umesahau kama mimi ni mke mtarajiwa wa mtu? Jackson akarudi nyuma kidogo na kusema, nisamehe sana. Sijui hata nilikuwa nawaza nini. Ila mwanaume wako ana bahati sana na anatakiwa asiichezee, kwa maana siku zote kwenye maisha bahati haijawahi kuja mara mbili, hata kwa bahati mbaya. Unamaanisha nini? Angelina aliuliza. Mwanamke mstaarabu, mwenye uwezo wa mali na mwenye akili za maisha, na tena mrembo sana na mwenye kuheshimu mwanaume wake. Ni mwanamke wa kipekee sana. Na kwa hii dunia ya leo, wanawake wa aina hii wanazidi kupotea. Akasema Jackson, na Angelina akatabasamu kisha akasema, punguza ngonjera zako na twende tukanywe chai, twende kazini. Basi hao wakaenda mezani na kuanza kunywa chai. Wakawa wanakunywa chai pale, na akiwa anakunywa Jackson akawa anamwangalia sana Angelina. Ikabidi Angelina amuulize, kwa nini unitizama hivyo? Jackson akatabasamu kisha akasema, kwani kuna tatizo kwa rafiki kumwangalia rafiki yake? Na huyo mwanaume wako kwanza anatakiwa akulinde sana, la sivyo. La sivyo nini? Nitakuiba. Akasema Jackson, na alikuwa anamaanisha anachokisema, ila Angelina akawa anaona kama utani vile na kuishia kucheka tu. Alafu kwa nini jana ulilewa sana? Akauliza Angelina. Jackson akaangalia chini kwa sekunde kadhaa kisha akasema, unajua kuna muda hatima inakuamulia maumivu, na kuna muda nahisi kama mimi ndo mwanaume mwenye bahati mbaya zaidi duniani. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye maisha yangu nilishawahi kupenda wanawake wawili sana, na mwanamke mmoja aliniacha kwenye siku ya harusi yangu. Nilihisi kuchanganyikiwa na kuapa kwenye maisha yangu kuwa sitokaa tena niingie kwenye mahusiano. Ila kumbe nilikuwa najidanganya. Muda ukapita kidogo, nikaja kukutana na mwanamke mwingine, na huyu mwanamke wa pili alipotea mbali na macho yangu. Kiukweli nimemisi sana, ila najua hajui ni kiasi gani nateseka nikiwa mbali naye. Hajui ni kiasi gani natamani kuwa nimemkumbatia kila wakati. Hajui ni kiasi gani natamani awe ananitania kama alivyokuwa ananitania hapo nyuma. Hajui ni kiasi gani natamani anikumbatie na kunibusu. Hajui ni kiasi gani natamani nikiamka asubuhi sura ya kwanza kuiona iwe ni sura yake. Kwa maana nampenda sana jamani, na nadhani kuwa nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yake, kwa sababu nampenda sana na natamani arudi kwangu, kwa maana nateseka mno kwa mbali naye. Akasema Jackson. Sasa kwa nini usimtafute na umwambie kuwa umemmisi sana? Angelina aliuliza. Jackson akashusha pumzi kidogo kisha akasema, natamani ingekuwa rahisi kama unavyoongea mrembo, ila ukweli ni kwamba sijui kama inawezekana, maana nimeshapambana sana na sioni kabisa mwanga. Sioni kama anaweza kurudi kwangu tena.
Akawa analalamika Jackson. Angelina akasimama pale alipokuwa ameketi, kisha akamsogelea Jackson na kumkumbatia, kisha akasema, hata kama amekukimbia, hata kama amekusahau, mimi ninakukumbuka na siku zote utaishi kwenye moyo wangu Jackson. Jackson ikabidi atoe macho kwa maana alidhani labda Angelina amemkumbuka na ameyakumbuka mapenzi yao. Akasimama na kusema, kweli umenikumbuka na utakuwa kwa ajili yangu? Ndio Jackson, na siku zote nitakupenda sana kwa maana wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Akasema Angelina, na Jackson alimshika na kumkumbatia kwa nguvu. Kisha akaanza kusema, asante sana Mungu. Asante Mungu wangu. Unamaanisha kwamba umenikumbuka Angelina? Unamaanisha kwamba unakumbuka kuhusu sisi? Akawa anauliza Jackson kwa shauku. Kwani nilishawahi kukusahau hata mara moja? Ni hivi, hata kama nitaolewa na Yese, wewe utabaki kuwa rafiki yangu bora wa mara zote, akasema Angelina. Na hapo Jackson ni kama aliishiwa pozi kidogo, kwa maana alijua labda Angelina hatakuwa amemkumbuka na anayakumbuka mapenzi yao. Kumbe anachokimaanisha Angelina ni tofauti kabisa na alichokielewa Jackson. Jackson hakutaka kuendelea kumsikiliza Angelina, akatoka muda huo huo na kwenda kuanza kujiandaa, na Angelina naye akaenda kujiandaa na kuanza safari ya kwenda kazini. Basi walifika kazini na kila mtu akawa anaendelea na majukumu yake. Lakini ni kama akili ya Angelina iligoma kabisa kutulia, kwa maana akaanza kukumbuka namna ambavyo Jackson alikuwa amelewa jana yake na namna alivyokuwa baada ya Angelina kumkumbatia na kumwambia kuwa amevalishwa pete ya uchumba. Akaanza kuhisi kama kuna kitu hakipo sawa. Akaanza kuhisi kama kuna mambo mengi ambayo Jackson anayo kwenye kifua chake kuhusu yeye. Basi mida ya kupata lunch, Angelina alimfuata Jackson ofisini kwake. Akaa akiwa amebeba vifungashio viwili vya chakula, kisha akasema, vipi? Naweza kuzungumza na wewe? Ndiyo, bila shaka, akajibu Jackson. Samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima, ila kuanzia nilipokupa taarifa za mimi kuchumbiwa, haupo sawa kabisa. Umekuwa ni mtu mwenye kisirani sana. Umekuwa ni mtu ambaye huna raha, na baada ya kukulazimisha sana twende tukasherehekee mimi kuvalishwa pete, na kuona kama haupo sawa kabisa. Ulikunywa sana na mara kadhaa nahisi kama unahisia na mimi, na hata ulipokunywa ulikuwa unataja sana jina langu. Samahani Jackson, kwani unanipenda? Angelina aliuliza. Jackson akashusha pumzi ndefu kisha akamwangalia Angelina na kusema, naomba tule kwanza halafu nitakujibu. Basi wakawa wanakula pale, ila wakati mwingi Jackson akawa anamtizama sana Angelina. Yaani kuna muda akawa kama anataka kujizuia kumwangalia ila hakuwa anaweza, kwa maana alikuwa ni anahisia naye sana, na kumwangalia ni kama starehe na kiburudisho chake. Walipomaliza kula, Jackson akasema, hivi kwa mfano nikasema nakupenda, unaweza kunikubalia? Angelina akaguna kidogo kisha akasema, mimi sio msaliti na mwenyewe unajua hilo. So hata ikitokea umesema unanipenda, siwezi kumsaliti mwanaume wangu ambaye ameshanivalisha pete. Jackson, wewe mwenyewe unalijua hilo. Ni kweli usaliti sio mzuri, na mimi binafsi sijawahi kumpenda mwanamke msaliti. Ila Angelina, kakako anateseka sana na sijui lini itakuwa ni mwisho wa mateso yangu, alisema Jackson. Kwa nini unasema hivyo? Jackson akahema kidogo kisha akasema, sijui nitamuelezea nani. Na akaonekana kunielewa kwa namna ambavyo najihisi. Nahisi kuchanganyikiwa mno. Kuna binti nampenda lakini kanisahau Angelina. Amesahau kama hata tumeshawahi kuwa kwenye mahusiano. Na namuona anafurahia maisha, anafurahia mahusiano na mwanaume mwingine. Kama wewe ndo ungekuwa ni mimi ungefanyaje? Jackson aliuliza. Na alisema vile makusudi kwa maana alijua kwamba huenda Angelina angeelewa maana yake ni nini. Kama ni yeye, kumbe Angelina anajiona kama yuko sawa kabisa na haoni kama amesahau jambo lolote. Akaanza kusikitika kisha akasema, laiti kama ni mimi mpenzi wangu amenisahau, nitafanya mambo yote ambayo yanaweza kurudisha kumbukumbu zake. Nimeshafanya kila kitu. Nimeshapambana sana. Nimejitahidi mno kuhakikisha kuwa ananikumbuka, ila ukweli ni kwamba imeshindikana. Nimeshindwa kabisa kurudisha kumbukumbu zake. Na Kwa kuwa namuona kila siku nashindwa hata kuanzisha mahusiano mengine. Nashindwa kumuona mwanamke mwingine kwa jicho ambalo namtizama yeye. Nashindwa hata kuendelea na maisha yangu bila yeye. Sijui hata napaswa hata kufanya nini. Akasema Jackson kwa sauti ya kulalamika. Niambie ni nani nikusaidie? Wewe ni rafiki bora sana kwangu. Na sitamani hata kidogo kukuona unateseka kwa ajili ya mwanamke. Kama yuko kwenye huu mji, nitahakikisha na kukumbuka. Na kila kitu kitakwenda vizuri kwa sababu naona mateso yake na sitamani kukuona ukiwa unateseka kiasi hicho, alisema Angelina. Jackson akatabasamu kisha akasema, I wish wewe mwanamke alionisahau angekuwa ni wewe, kwa maana unajua kunifariji. Basi wakaongea mawili matatu mpaka walipoagana na kila mmoja kwenda kuendelea na majukumu yake. Na kwenye majira kama saa 2 usiku Yese alikuja pale ofisini na kupitiliza moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Angelina. Akasalimia pale na mara baada ya kusalimia alimuomba amsaidie pesa. Angelina alishangaa sana kwa maana kiwango cha pesa ambacho alikuwa akimuomba kilikuwa ni kikubwa mno. Na Angelina akasema sina. Huna au hutaki? Yaani unashindwa kumsaidia mumeo mtarajiwa? Kama huna si unikopee hata, au unataka nidhalilike? Akasema Yese. Na wakati huo Jackson alikuwa anakuja kumpitia Angelina arudi nyumbani. Jackson akakaa pembeni, alitaka Yese afanye ujinga wake kwa Angelina, akiamini huenda Angelina angekuwa anakumbuka mabaya yote ambayo Yese amemfanyia. Ila badala yake Angelina alianza kumwomba msamaha, kisha akasema kesho nitakutafutia, ila kwa leo sina. Kesho unanitafutia wakati mimi nina shida leo. Nimeamini kuwa mwanamke hata umpe nini sio ndugu yako. Yaani kukupenda kote na kukupenda na kukutimizia kote mahitaji yako ya msingi, lakini unashindwa kunisaidia. Akawa analalamika Yese. Kisha akawa anaondoka zake, ila alipogeuka na kukutana uso kwa uso na Jackson akarudi kwa Angelina. Kisha akamkumbatia na kusema, nilikuwa nakutania. Nitaka kujua unyenyekevu wako na sikuwa nahitaji jambo lolote ile kwako. Jackson akaona ujinga huu, akaenda kumfuata Angelina kisha akamshika mkono na kuanza kumkokota kana kwamba anataka kuondoka naye. Unakwenda wapi na mwanamke wangu? Yese aliuliza, huku akiwa kama anataka kumzuia Jackson asiondoke na Angelina. Kama yeye ni mwanaume aka kidume, njoo mguse huyu mwanamke ndio utajua akili yangu ipoje, akasema Jackson kwa sauti ya ukali. Na Yese anajua fika kuwa hana cha kumfanya Jackson, kwa maana kwanza kamzidi kila kitu. Pesa anazo, so hawezi kupambana na watu wenye pesa. Akawa analalamika kwa kusema, najua unatumia pesa zako kunipokonya mwanamke wangu, na daima sitokaa nikusamehe kwenye hili. Ila Jackson akawa anampuuza. Ikabidi Angelina aulize kuwa unanipeleka wapi wewe? Mimi ni mpenzi wa mtu eti. Unataka kujua nakupeleka wapi? Si ndio? Unataka kujua? Jackson akauliza. Nakupeleka moyoni mwangu. Yes. Moyoni mwangu huenda ukanitibu majeraha yangu, utake usitake. Kwa maana naona kama huelewi kabisa nani anakupenda na nani anakutumia. Akasema Jackson kisha akamuingiza Angelina kwenye gari, kisha akawasha gari na kuanza kuondoka naye taratibu. Walikwenda mpaka kwenye jumba moja kubwa sana, kisha Jackson akasema mimi ni bosi wako na hutokaa utoke humo ndani mpaka utakapojifunza kuona wapi kuna mapenzi ya kweli na wapi kuna utapeli. Kisha akamwacha Angelina na kuondoka zake. Angelina akaanza kulia. Akaanza kumuona Jackson kama katili. Yaani anakuja kumwacha kwenye jumba likubwa kama vile bila sababu yote ile ya msingi. Siku hiyo alilala kwa taabu sana, kwa maana kwanza nyumba ilikuwa kubwa sana, halafu aliosha mwenyewe. Ila alipoamka asubuhi akamkuta Jackson amelala kwenye kochi, na wakati alikuwa anajua kuwa amemwacha mwenyewe, ikabidi amwamshe. Za asubuhi. Salama. Umeamkaje mama? Salama, nilijua umeniacha mwenyewe hapa. Yaani nilikuwa nakuona kama katili sana na nikaanza kukuchukia. Kumbe umekuja kulala huko, alisema Angelina. Unafikiri ni rahisi mimi kumwacha mwanamke mrembo kama wewe kwenye jumba kubwa hivi? Ni kwamba nilikuwa nataka kukutoa kwenye mikono ya yule mpuuzi, kwa maana niliona kama anataka kukupanda kichwani, akasema Jackson kwa sauti ya hasira kidogo. Naomba muheshimu Jackson, kwa maana yule sio mpuuzi na ni mwanaume wangu na ameshanivalisha pete ya uchumba.
So kama unanipenda mimi, nakuomba mpende naye. Akasema Angelina, na Jackson akajikuta anameza fundo la mate kisha akasema, ni kweli, ila nitaka upate refreshment kidogo. Na kama utakuwa sawa, unaweza kurudi nyumbani kwako au kwenda kuendelea na majukumu yako, alisema Jackson, na Angelina akatabasamu kisha akasema, asante sana Jackson, na samahani kwa kukufikiria vibaya. Na hakika wewe ni rafiki bora sana. Jackson akatabasamu kisha akasema, kama hutojali, naomba ushinde hapa. Na nimeshampa mwanaume wako kiwango cha pesa ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa maana niliamini kufanya hivyo kutakupa amani, akasema Jackson, na Angelina akamshukuru sana. Basi siku hiyo hawakwenda kazini kabisa, wakashinda wote, na mara zote Jackson hisia zilikuwa zinampanda, ila alikuwa anajizuia sana, kwa maana aliogopa kufanya ujinga wote ule, akihofia Angelina angemchukia. Kuna muda hata Jackson alikuwa anatamani amteke akalala naye, ila alikuwa anaogopa sana kuchukiwa na Angelina. Basi bwana, kesho yake wakaenda kuendelea na majukumu yao kama kawaida. Na usiku wa siku hiyo Angelina alimwambia Jackson kuna ugeni nyumbani kwao ambao utakuwa ni ugeni muhimu sana. Ni ugeni gani huo? Maana unaonekana kama una furaha sana, alisema Jackson. Nitakuja kukuambia, naomba uvumilie kidogo, akasema Angelina, na baada ya kusema vile akaenda kuendelea na majukumu yake. Muda ulikwenda na hatimaye jioni ikafika, na Angelina akamtaka Jackson aende naye kwake. Kwa maana Angelina naye aende kwenye nyumba ya Jackson akamwambia ugeni uliokwenda kwao, na ikiwezekana wakasherehekee kabisa. Na Jackson alikubali bila kujua Angelina anataka kuzungumzia nini. Wamefika akamwambia Jackson, nimetolewa posa baba, yani baada ya miezi 3 nitakwenda kwa mke halali wa Yese, akasema Angelina kwa sauti ya bashasha kubwa sana. Na Jackson ni kama hakuwa amesikia, akawa anajichekesha kilazima tu. Kisha akasogea pembeni, akawa anajifanya anataka kuongea na simu na baba. Baada ya dakika chache akarudi kwa Angelina kisha akamwambia kuwa kuna kakaangu amepata changamoto kidogo, kama hutojali naomba uende nyumbani, kisha tutakuja kusherehekea kesho. Amepata shida gani? Angelina aliuliza kwa sauti ya wasiwasi kidogo. Usijali, ni tatizo la kawaida sana. So wewe nenda nyumbani kisha tutaongea vizuri kesho, akajibu Jackson, na Angelina hakuweza kuwa mbishi. Akaondoka zake, na alipoondoka tu Jackson na yeye akapanda gari mpaka wanapoishi wazazi wake. Ilikuwa ni usiku kama saa 4 hivi. Mamake alishangaa sana kwa Jackson amepatwa na nini, ila alipitiliza na kumkumbatia kisha akaanza kulia. Mamake akawa anamuuliza shida ni nini, ila hakusema jambo lolote lile zaidi ya kulia. Alilia sana, mwisho akasema, mama, yule mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia kuwa ananipa kumbukumbu nzuri na sababu ya kuishi, yule mwanamke ambaye amesababisha nione thamani ya ndoa, mama, na yeye anaolewa. Nina mkosi gani mimi? Yaani Helena ameolewa siku ya ndoa yetu na huyu naye anakaribia kuolewa. Au ndo nimeombewa kuishi single kwenye maisha yangu yote? Please mama, naomba uniambie, where is my future wife? Nataka kujua mke wangu ni nani na kwa nini mpaka sasa hivi hajajitokeza na kuniacha naumia. Tulia Jackson wangu, tulia. Naomba unisimulie kwa utulivu kwa umepatwa na nini, akasema mama yake Jackson huku akimpa mwanae glasi ya maji anywe apunguze huzuni na hasira. Mama, Angelina, yule mwanamke ambaye nilikwambia kuwa atakuwa mkwe wako, alipata ajali na akapoteza kumbukumbu mama. Amenisahau kabisa. Mama, huyu mwanamke anataka kuolewa na mwanaume mwingine. Sijui hata nafanya nini mamangu. Akawa analia Jackson. Mamake akahema kidogo kisha akasema, sisi tuna pesa. Kama hatutaka kuolewa na wewe kwa matakwa yake mwenyewe, basi tutatumia nguvu ya pesa. So usijali, na safari hii lazima utamuoa mwanamke unayempenda. Akaendelea kusema mama yake Jackson, na Jackson akamkumbatia mama yake kisha akasema, asante sana mama kwa kunitia nguvu. Basi siku hiyo Jackson alilala nyumbani kwao na mama yake akasema kuwa tunatakiwa kupanga kwanza mpango. Na huo mpango ni kuwa tunatakiwa kuhakikisha kuwa yuko na mpenzi wake, kisha tunamuita. Kama atakuja basi atakuwa na hisia bado na wewe, hata kama atakuwa amekusahau. Na mtu mwenye hisia na wewe, njia rahisi ya kumpata ni kumpa wivu mpaka achanganyikiwe.
Akasema mamake Jackson mpaka Jackson akajikuta anatabasamu. Kisha akasema, mama, wewe ni zaidi ya master planner. Basi kesho yake Jackson akaenda kazini kama kawaida. Akawa anampuzia Angelina. Angelina akawa anajisikia vibaya sana, kwa maana alikuwa anashangaa kwa nini Jackson anamkwepa, na hata alipokwenda kumsalimia alikuwa anamjibu kifupi sana. Angelina akaona achane naye kwa maana aliamini huenda ana mambo yake. Muda wa kutoka Angelina alimfuata Jackson na kumwomba lifti kwa maana gari yake ilipata hitilafu kidogo, ila Jackson akakataa na kusema ita taxi, maana mimi kuna sehemu nakwenda, kisha akaondoka zake. Angelina alijisikia vibaya kwa maana hajawahi kumuona hata kwa bahati mbaya Jackson akimpuuzia. Ila siku hiyo alikuwa anampuuzia na anajifanya kama hamuoni vile. Angelina akaenda siku hiyo kwa Yese na wakiwa wanapanga mipango ya harusi, na kwenye majira ya saa 3 hivi na nusu usiku Angelina alipigiwa simu na namba ngeni. Akaambiwa kuwa Jackson amekunywa sumu na hajulikani ni kwa nini amefanya hivyo. So alipigiwa kupewa taarifa tu na yule aliyepiga akakata simu. Angelina alipagawa, akasimama. Ikabidi Yese amuulize kuna nini. Akaambia Jackson amekunywa sumu na kwenda kumuona. Utakwenda kesho, naomba leo ukae hapa na mimi, alisema Yese. Akaambia hivyo una kichaa? Unataka nikae na yeye na wakati rafiki yangu yupo kwenye matatizo? Akajibu Angelina, na wakati huo alikuwa ameshamaliza kuvaa na akaanza kuondoka. Ukitoa mguu wako hapa, hakikisha haurudi tena, akasema Yese, na Angelina hata hakumjibu na kuendelea na safari. Akaenda kuchukua bodaboda mpaka nyumbani kwa kina Jackson. Ila alipofika mlinzi akamwambia kuwa Jackson siku hiyo hakufika kabisa pale nyumbani. Yaani Angelina alikaa chini na kuanza kulia. Akajua kuwa Jackson tayari amekwisha kufariki. Unalia nini wewe? Mlinzi akamuuliza Angelina. Nimepewa taarifa kuwa Jackson amekunywa sumu. Naomba unisaidie kujua alipo, maana mimi sina ninayemfahamu ambaye anaweza kunisaidia kupata taarifa za Jackson zaidi yako. Labda atakuwa kwa mama yake, labda nikupe namba ya mama yake, jaribu kumtafuta, huenda ukapata taarifa za wapi Jackson alipo, alisema mlinzi, kisha akawa anatafuta namba kwa sekunde kadhaa kwenye simu yake. Kisha akamwambia Angelina kuwa namba za mama yake ni hizi hapa, labda jaribu kumpigia ili ujue hali yake. Angelina alichukua ile namba kisha akaiweka kwenye simu yake, akaanza kuipiga. Akaanza kuita kwa sekunde kadhaa kisha ikapokelewa. Ni kweli alikuwa ni mama yake Jackson. Mama, shikamoo. Mimi naitwa Angelina, ni rafiki wa Jackson. Samahani, naomba kujua Jackson kama yuko kwako, alisema Angelina akisikia sauti anaanza kulia, akawa anasema, mwanangu jamani, mwanangu, kisha akakata simu. Hapo ndo hofu ya Angelina ikazidi maradufu bila kujua kuwa alikuwa anacheza mchezo aone kama Angelina atajaa kwenye mtego wa ama la. Angelina akaanza kumtumia yule mama SMS mfululizo na wakutaka kujua Jackson yuko wapi. Ila yule mama akawa hajibu, ila baada ya kama nusu saa za Angelina kuhangaika, mara akatumia location, na wakati huo akaanza safari, na ilikuwa ni saa 4 usiku. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya wazazi wake Jackson na akapokelewa na kukutana na sura ya mama yake Jackson ikiwa ni sura ya huzuni sana. Kumbe yule mama alikuwa anaigiza na Jackson aliwekewa madrip bandia. Basi Angelina akauliza Jackson yuko wapi? Akaelekezwa, na mara baada ya kuelekezwa akaenda kumuona, na Jackson wakati huo alikuwa amejifanya kulala. Angelina alianza kulia. Akalia sana, kisha akasema, kwa nini lakini umeamua kuchukua maamuzi ambayo yanakuumiza? Lakini Jackson, kama kuna jambo lolote ambalo lilikuwa linakutatiza, kwa nini usingeniambia? Na unajua kabisa kuwa siku zote nipo kwa ajili yako. Ungeniambia Jackson, ungeniambia, huenda ningekusaidia ushauri na usingechukua maamuzi uliochukua sasa. Akawa analalamika sana Angelina. Muda wote ambao unahisi upweke, mimi mbona nilikuwa kwa ajili yako? Na ulipokuwa unataka mtu kukaa naye, mbona nilikuwepo? Naomba uniambie, ni kwa nini umekunywa sumu babangu? Unanipa pressure sana ujue. Jackson alikuwa anasikia vizuri namna ambavyo Angelina anamlilia, ila kuna muda akawa kama anamuonea huruma, kwa maana aliona kama anateseka sana juu yake, aliona kama anapata shida sana kwa sababu yake. Kuna muda akawa anataka amke ambembeleze, ila nafsi yake ikawa inamsuta.
Akaogopa asije kaharibu mpango wa mama yake, na itakuwaje endapo Angelina angegundua kuwa alikuwa anamuigizia na hakuna kitu hata kimoja ambacho alikuwa anakifanya kilichokuwa cha ukweli. Basi Angelina alitaka kulala pale, ila mama yake Jackson hakutaka. Lakini Jackson ni rafiki yangu, naomba nimwangalie mpaka asubuhi, alisema Angelina. Kwa ninavyotambua ni binti wa watu na nimesikia na mahusiano yako. Naomba usiwape wasiwasi wanaokupenda kwa kukaa hapa, na ikiwezekana uondoke, kama kurudi basi uje urudi kesho, akasema mamake Jackson. Na Angelina alionekana kumuelewa na akaondoka zake. Na baada Angelina kuondoka, Jackson akaamka na kusema, mama, naona kama Angelina anateseka sana, naomba tuachane na hii michezo. Umeshaanza na ukiacha ni lazima uharibu kila kitu. Na hapa angalau tumejua kuwa na wasiwasi juu yako. So kama inawezekana tunatakiwa kumpa wivu mpaka ajue thamani yako na airishe mipango yote ambayo anayo kuhusu ndoa yake. Na ikiwezekana ile mipango yenu ya ndoa iendelee, akasema mama yake Jackson. Na Jackson akaonekana kukubaliana na mama yake. Angelina alikuwa na wasiwasi sana dhidi ya Jackson. Alishindwa hata kwenda nyumbani kwake. Akatafuta lodge ambayo atalala mpaka asubuhi, na Yese alikuwa anampigia simu mara kadhaa na kumtumia SMS ila hakuwa anajibu, maana hofu yake kubwa ilikuwa juu ya Jackson. Na usiku kucha alikuwa anamwombea dua. Basi kulikucha na Angelina akaamkia nyumbani kwa kina Jackson. Na wakati huo Jackson alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Ndipo akamuona Angelina anaingia nyumbani kwao. Yaani alikimbia na kuvua nguo zake haraka haraka, kisha akajilaza kitandani na kujifungia madrip kwa msaada wa mamake. Na wakati Angelina anaingia ndani, kila kitu kilikuwa sawa. Mbona asubuhi sana mwanangu? Mamake Jackson aliuliza mara baada Angelina kuingia kwenye jumba hilo la kifahari. Samahani sana mama, ila sikwenda nyumbani, nilitafuta sehemu ya kulala karibu na maeneo haya, maana nilikuwa na wasiwasi sana dhidi ya Jackson. Natamani angalau nijue anaendeleaje, akasema Angelina. Na mama yake Jackson akatabasamu kisha akasema, anaendelea vizuri sana, tunamshukuru Mungu kwa maana ameshapata fahamu na anaelekea kwenye kupona. Basi Angelina akamshukuru Mungu hapo, na baada ya hapo akaomba akamwona Jackson, na mamake Jackson akamruhusu. Na baada ya kumruhusu, Angelina alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho Jackson alikuwa amelala. Alimkuta Jackson yuko macho, akafurahi sana Angelina, kisha akaenda kumkumbatia na kumuuliza unaendeleaje. Kwa sasa namshukuru Mungu kwa kuwa niko sawa, kwa maana we upo, mamangu yupo na babangu yupo, kwa maana nashukuru kwa kuwa pembeni yangu kwa kipindi chote hichi, akasema Jackson. Na Angelina akashindwa kujizuia, akaenda kumkumbatia kisha akasema, nakuomba usirudie tena kunipa wasiwasi kiasi hichi, kwa maana nilijua umeshakufa baba. Usijali, haitojirudia tena, alisema Jackson. Na siku hiyo wakashinda wote, na giza lilipoanza kuingia, Jackson akamtaka Angelina aende nyumbani, kwa maana alihisi kama anatakiwa kwenda kupumzika. Na kweli Angelina akaenda mpaka anapoishi, kisha akatafuta usingizi na mwisho akalala. Basi siku mpya ikaangaza na asubuhi kufika, na kama kawaida dakika zikawa zinaenda, na Angelina alifika kazini mapema sana. Ila kwenye majira kama saa 2 asubuhi geti kuu la kuingilia kwenye kampuni likafunguliwa, na alionekana Jackson akiwa na mwanamke mwingine, chombo cha kwenda kweli, na alikuwa amemshika mkono kana kwamba walikuwa ni wapenzi. Jackson akasogea mpaka alipo Angelina, kisha akasema, Lily, huyu ni mfanyakazi wetu na ni rafiki yangu sana, anaitwa Angelina. Na Angelina, huyu ni mwanamke wa kipekee sana kwenye maisha yangu, anaitwa Lily. Lily akatoa mkono na kumpa Angelina, ambaye kwa wakati huo alikuwa anatukana kimoyomoyo, kisha akasema, nashukuru sana kwa kufahamu. Angelina akalazimisha tabasamu kwenye uso wake, kisha na yeye akasema, na mimi pia nashukuru sana kwa kufahamu. Kisha Jackson akamshika mkono Lily na kwenda naye ofisini kwake, akamwacha Angelina akiongea kwa sauti ya chini kuwa eti nashukuru kwa kufahamu. Hivi Jackson amekosa wanawake wote mpaka anatafuta mwanamke mwenye shepu yenye mabonde mabonde kama huyu? Kwanza nahisi hata ile sio shepu lake. Anaonekana ni mchina kabisa yule. Hakuwa hata kavaa kigodoro. Halafu mwanamke mwenyewe mweupe kama nguruwe. Hivi mpuzi hajui kama wanawake weupe wananukaga?
Hao ndio wanapenda hizo harufu zao mbaya. Akawa anajisemea Angelina, ni dhahiri alikuwa, yani ulikuwa ni wivu. Ndio maana akaamua kumkosoa Lily. Siku ya Angelina, siku hiyo ilikuwa ngumu sana kwake. Kwa maana kila dakika alikuwa anakwenda kumchungulia Jackson na Lily. Kwa maana siku hiyo Lily alishinda pale. Sasa kila akiwachungulia anakuta wanataniana na wanacheka. Akawa anajisemea huyu mwanamke kwanza atakuwa ananuka mdomo. Kwa nini acheki kwa uhuru? Kwanza muangalie na meno mabaya kama ngire. Sasa Jackson amempendea nini li mwanamke kama hili? Akawa anajisemea Angelina. Ila ukweli ni kwamba alikuwa anateseka sana kwa maana yule Jackson ambaye alikuwa anamtania, yule Jackson ambaye alikuwa anakwenda kupata naye lunch na dinner, yule Jackson ambaye alikuwa anacheka naye yeye tu. Leo kuna mwanamke mwingine anacheka naye na anaonekana ana furaha sana akiwa naye. Muda ukaenda sasa Jackson na Lily walikuwa bado ofisini. Watu wote kwenye kampuni wakaondoka na kubaki Lily, Jackson na Angelina, ambaye alishindwa kabisa kuondoka na kuacha pale ofisini. Kwa akili zake akawa anawaza kuwa watakisi au watafanya ujinga wote pale ofisini. So alikuwa kila dakika anakwenda kuwachungulia. Yaani akawa kama mlinzi wa Jackson vile. Ila hakuwa anaona jambo lolote lile la ajabu zaidi ya kutaniana na kucheka tu. Mwisho Jackson na Lily wakatoka wakiwa wameshikana mikono na kumkuta Angelina akiwa bado yuko kwenye ofisi yake akifanya baadhi ya majukumu yake. Pumzika mama, utamalizia kazi kesho. Kwa sasa nenda nyumbani, alisema Jackson. Yaani huyu mwanaume ni mjinga sana. Yaani anajifanya anajali wakati yuko na mwanamke mwingine. Akawa anawaza Angelina. Miss, naongea na wewe. Hebu achana na kazi na uende nyumbani ukaendelee kupumzika, alizungumza Jackson. Angelina akashika tumbo lake kisha akaanza kujiliza kinafiki na kusema, tumbo linaniuma sana bosi. Nilikuwa nakusubiri kama itawezekana unisogeze sogeze kwenda hospitali. Najua una gari, so nadhani labda ungeenda na gari lako au nikutafutie dereva, alisema Jackson. Angelina akaanza kusonya kimoyomoyo. Eti nitafutie dereva. Hivi huyu mwanaume ana akili kweli? Yaani anataka kwenye gari lake apande na huyo mpuuzi wake. Yaani mijana mingine jamani, sijui hata ipoje. Akasema Angelina kimoyomoyo. Mbona hujibu? Jackson aliuliza. Samahani, ila kama atawahi kufika ni sawa, nitakwenda na dereva, akajibu Angelina. Na wakati huo Jackson akachukua simu yake na kumpigia mlinzi wa jengo hilo kisha akasema, kuna mtu hapa anajisikia vibaya, naomba upande ghorofa namba 3 na mpigie yule daktari wa kampuni aje kumpa huduma ya kwanza, akasema Jackson. Kisha akakata simu na kumgeukia Angelina kisha akasema, kuna mtu anakuja kukupa huduma ya kwanza. Kisha akamshika mkono Lily na kuanza kuondoka naye. Yaani alikata jicho la chuki kisha akafanya kama hajali. Na baada ya dakika chache mlinzi alikuja mpaka alipo Angelina na kumuuliza anaendeleaje. Mimi siumwi, wewe nenda kaendelee na majukumu yako, akasema Angelina. Kisha akaanza kuondoka zake kwa maana aliona mipango yake kama imefeli. Lakini kabla hajatoka nje akawa anajiambia kuwa kwanza mimi ni mpenzi wa mtu, sasa kwa nini nakaa kumfuatilia mpuuzi? Akachukua simu yake na kumpigia Yese akiamini kufanya hivyo kutamfariji, ila wakati huo Yese hakuwa anapatikana. Akawa anasonya tu kisha akasema, anyways, sasa hivi nataka kwenda kupumzika kwanza, nimechoka sana. Nakaa nawaza wajinga wajinga tu hapa. Sasa wakati anatoka akamwona Jackson amesimama na Lily nje ya gari, na kama Jackson ameweka mikono kumzuia Lily asisogee, na kama alikuwa anataka kumkisha. Akatafuta kajiwe kisha akakirusha kwenye uelekeo wao, kikaenda kugonga gari mpaka Jackson na Lily wakashtuka na kugeuka, ndipo walipokutana na Angelina. Akatabasamu kisha akasema, bwana bosi, una mwanamke mzuri sana, ila naamini kuwa hicho unachotakiwa kukifanya hapo unatakiwa kukifanya chumbani na sio hapa. Kisha akaondoka zake akiamini kuwa amemkomoa Jackson. Kumbe Jackson hapo alipo yupo na dada yake na alikuwa anapima wivu wa Angelina tu. Sasa kitu chochote kile ambacho alikuwa anakifanya Angelina kilikuwa kinamfanya Jackson ajisikie vizuri sana. Basi siku hiyo Angelina alilala kwa taabu sana. Akawa anawaza namna ambavyo Jackson alivyokuwa anachekacheka na Lily, namna ambavyo alikuta anataka kumkisi. Akawa anajiambia kwanza hata hawaendani.
Siku hiyo ikapita na Angelina aliamka mapema sana na kuwahi kazini. Alipofika akapitiza moja kwa moja mpaka ofisini kwa Jackson. Akakaa kwenye kiti cha wageni kisha akawa anajitetemesha. Jackson siku hiyo alikuja peke yake. Akamkuta Angelina ofisini kwake na Angelina alipomuona sana akasimama na kumkumbatia. Kisha akasema, naumwa sana bosi. Naumwa mwenzio. Hapa nasikia baridi mno. Najua ninachofanya sio sahihi kukukumbatia, na wakati wewe ni mpenzi wa mtu, ila ni rafiki yangu. Naomba unisaidie maana nasikia baridi sana. Jackson kwanza aliposhikwa na Angelina alipatwa na msisimko mkali. Akawa anatamani hata amkisi, ila akakumbuka kuwa anataka kumpima mpaka kieleweke. Akajitoa kwenye mwili wake kisha akasema, jiandae nikupeleke nyumbani. Angelina akatabasamu kisha akawa anajiambia kuwa leo hutokwenda kwa yule mwanamke wako wa ajabu ajabu. Kweli Jackson akaenda mpaka nyumbani kwa Angelina. Sasa Angelina amefika nyumbani, akaanza kupunguza nguo, mara ajifanya anafungua vifungo vya shati, mara ajilize vilio visivyoeleweka. Na alikuwa anampa wakati mgumu sana Jackson. Akasema kuwa anakwenda kupumzika, ila alipofika chumbani akavua nguo kisha akavaa taulo na kuanza kujiliza. Jackson akatoka mkuku mkuku na alipomuona Angelina ni kama uzalendo ulimshinda. Akamsogelea kisha akamkumbatia na kuanza kumwangalia kwa macho ya matamanio. Angelina alijua kuwa ni lazima Jackson atamkisi, na kweli Jackson akawa anasogeza lips zake na kupelekea Angelina kufunga macho akiwa anataka kulipokea hilo busu. Ila ghafla Jackson akasema, samahani Angelina, unataka kufanya nini? Na wewe ni mke mtarajiwa wa mtu na unavaa nguo kama hizi mbele yangu. Kumbuka unakaribia kuolewa na mimi nina mwanamke wangu. Akasema Jackson kisha akawa anaondoka. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana kwa Jackson kwa maana alikuwa na hisia sana kwa Angelina. Na alichokifanya Angelina kilikuwa kimempa msisimko wa ajabu. Ila akajikaza, ila hali yake haikuwa sawa kabisa. Kwa maana alikwenda washroom na kuanza kufikiria ile moment. Akawa anataka kujimaliza nayo. Akaanza kugumia huku akisema, Angelina, Angelina, basi. Yaani akawa analalamika lalamika tu. Kweli alipambana. Kisha akatoka, na alipotoka washroom akashangaa anamuona Yese, kwa maana Angelina alimpigia simu Yese aje kumwangalia. Yaani Jackson alijisikia vibaya sana. Akawa anasikia wivu wa ajabu, ila akajifanya yuko sawa. Akaenda kumsalimia Yese. Kisha akasema, naona umekuja, naomba nikuache na mwanamke wako, mimi naondoka. Angelina akamkumbatia Yese, akawa anajifanya kama anataka kumkisi. Yaani Jackson akawa anatamani kwenda kumweka vibao Yese, ila akawa anajizuia pale, ila akaona bora aondoke zake, kwa maana aliona kama anaweza kushindwa kuhimili kuona Yese na Angelina hapo pamoja. Ila kumbe Angelina alishaanza kuona wivu kwenye macho ya Jackson. Akawa anajiambia ngoja nitamkomesha, mbona kama anahisia na mimi, sasa tutaona. Umesema unataka nije tuzungumzie masuala ya ndoa yetu? Tunaweza kuzungumza sasa, akasema Yese. Samahani, ila kama utojali naomba tusogeze ndoa yetu mbele zaidi, maana kuna changamoto ambayo ninayo, alizungumza Angelina. Changamoto gani hiyo? Au ndo Jackson nimemkumbuka? Unataka kuoa? Akaanza kulalamika Yese. Unasema nini wewe? Kwa maana nakupenda sana wewe, ila nimekuomba kuwa utulie kidogo, kwa maana kuna changamoto ninayo. Najua kuwa unanipenda sana na mimi nakupenda pia, ila naomba uheshimu na uelewe ninachokisema, alisema Angelina. Kisha akaenda chumbani kwake na kujifungia mlango. Kisha akachukua simu yake akawa anaiangalia. Akawa anatamani kumpigia Jackson na kumwambia kuwa amemmiss, ila aliona atakuwa kama anamvunja heshima. So akabaki anajilalamikia tu mwenyewe. Yese akaondoka kisha akasema, kama haunitaki naomba uniambie kuliko kunipotezea muda wangu. Ila Angelina alisoma SMS bila kujibu lolote lile. Akawa amekaa chumbani kwake, ila akili yake iligoma kabisa kufanya kazi. Akawa anawaza kuwa lazima Lily atakuwa amekwenda ofisini kwa Jackson na kuna ujinga atakuwa anaufanya. Akavaa pale haraka haraka na baada ya hapo akaanza safari ya kwenda kazini. Kila mtu alimshangaa sana kwa maana aliaga kuwa anaumwa, ila baada ya muda mchache alirudi kazini. Kumbe alikuwa anaumwa ugonjwa wa mapenzi na daktari wake amemwacha kazini. Sasa Kwa nini aendelee kukaa nyumbani? Jackson alipomwona akatabasamu kisha akasema, unaendeleaje mgonjwa? Ukweli ni kwamba sijisikii vizuri, ila nimeona kama nataka kumalizia kazi ambayo jana sikuwa nimeimaliza. Akasema Angelina, na Jackson akatabasamu kisha akasema, karibu tena kazini. Kisha akamwacha Angelina pale ofisini kwake na yeye akaenda ofisini kwake. Jackson alipofika ofisini kwake akaanza kutabasamu kisha akawa anajisemea, angalau bado una hisia na mimi. Nilikuwa naogopa sana nilipojua hunikumbuki na nilipoona unataka kunipoteza. Nakupenda mno Angelina, na naomba uahirishe kila kitu ili nikuoe mimi, kwa maana najiona kabisa siwezi kuvumilia kukuona ukiwa na mwanaume mwingine zaidi yangu. Alijisemea kisha akachukua simu yake na kuanza kuangalia picha za Angelina huku akiwa na tabasamu. Na akawa anajisemea kuwa you are so beautiful mama, na huu urembo unatakiwa uonwe na mimi tu, na mimi pekee ndo nataka ukumilike, ila ya mtoto umejua kunitesha, na angalau hisia zako zipo kwangu, ila natamani ukumbuke sana kuhusu sisi, ukumbuke namna ambavyo tulikuwa tunapendana sana, ukumbuke zile ahadi ambazo ulikuwa unanipa kila siku, ukumbuke namna ambavyo nilikuwa nakupenda sana mama, na ukubali kuwa mke wangu. Akawa anajisemea Jackson. Na Angelina naye akawa anajisemea kuwa najua umechukia uliponiona, kwa maana nataka kumuona huyo mwanamke wako mwenye shape ya mabonde kama atakuja hapa. Yaani unajifanya hunijali kwa sababu na mwanamke mbovu kama yule. Ngoja, nitakufundisha adabu. Basi muda ulikwenda na hatimaye muda wa kazi ukaisha. Jackson akatangaza kuwa kesho yake itakuwa ni birthday yake na kuna jambo anataka kuliwasilisha kama zawadi kwa rafiki yake kipenzi. So kesho atafanya kazi nusu siku kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Jackson. Watu wakashangilia pale na hatimaye hiyo kesho ikafika sasa. Watu walikwenda kazini na kuanza kufanya majukumu kama kawaida, na ilipofika majira saa 8 mchana wafanyakazi wakafunga kazi zao zote, kwa maana ukumbi wa kampuni ukaanza kuandaliwa. Na walipofika wakaanza kusikia sauti ikisema, nimeumizwa sana kwenye mapenzi. Nilimpata mwanaume ambaye alikuwa ananitumia. Nafurahi sana kukupata wewe, kwa maana angalau umehakikisha kuwa silii, na nakuahidi kuwa nitahakikisha na kuheshimu na kukupenda siku zote za maisha yangu. Ilikuwa ni sauti ya kike, ila hakuna mtu hata mmoja alikuwa anaifahamu. Ila haya maneno ni kama Angelina alihisi kama ameshawahi kuyasikia au hata kuyasema, ila ikawa hakumbuki vizuri kuwa ameyasikia au kuyaona wapi. Mara akasikia sauti ya gari kama imegonga mtu, na kusikia sauti nyingine ikisema, amemgonga mtu, amemgonga. Ile sauti ikaanza kumuumiza kichwa Angelina, kisha akasema, sijakusudia kumgonga, naomba msinihukumu, sijakusudia kumgonga jamani, sio kosa langu. Ikawa anasema hiyo sauti ya kike, Angelina akawa anajisikia maumivu sana ya kichwa, bila kujua lile tamasha lilikuwa limeandaliwa. Alikuwa ameandaliwa yeye kwa maana alikuwa anataka kukumbuka Jackson, na ikiwezekana amsahau kabisa huyo mpuzi Yese, na waendeleze safari ya mapenzi ambayo hawakuwa wameikamilisha yeye Angelina na Jackson. Mara zikasikika sauti za viatu kana kwamba mtu anatembea, kisha mlango ukafunguliwa. Mara ikasikika sauti ya binti anasalimia na kusema, samahani bosi, nimekuja kukujulia hali. Yule bosi akajibu, sihitaji kuongea na mtu, kama hauna cha maana naomba usije ofisini kwangu. Yalikuwa ni maneno ambayo siku ya kwanza Angelina na Jackson walikuwa wanayazungumza. Angelina akaanza kupiga kelele kwa maana kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Mara akapoteza fahamu. Jackson aliogopa sana, akambeba mkuku mkuku mpaka hospitali. Na mara baada ya kufika hospitali, Angelina akachukuliwa na kupelekwa kwenye chumba maalumu. Madaktari wakaingia kumsaidia, na baada ya dakika chache wakatoka na Jackson akakimbilia mlangoni na kuuliza kuhusu hali ya Angelina. Anaonekana kama kuna kitu kinamsumbua ubongo wake. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la loss of short time memory. Sasa yale matukio ambayo yalishawahi kutokea muda wa nyuma yamekuja tena matukio kama hayo hayo. Sasa ndo ubongo ukawa umeyapokea na kichwa bado kinamuuma sana, akasema daktari, kisha akamalizia kwa kusema kuwa na baada ya hii hali kuna uwezekano akakumbuka kila kitu alichokisahau, akasema daktari. Na Jackson akakaa chini kisha akawa anamwomba Mungu Angelina amkumbuke.
Angelina alilala usiku hiyo hospitali na baada ya kuamka akawa anasema Jackson. Madaktari wakaenda kumuita Jackson kwa maana siku hiyo alikuwa amelala hapo hospitali. Mama vipi? Umenikumbuka? Jackson akauliza. Angelina hata hakumjibu, akajilaza pembeni ya Jackson kwa maana alikuwa amekaa pembeni yake bila kusema neno. Mara Angelina akaanza kulia, alilia sana mpaka Jackson akawa anashangaa. Akawa anamuuliza analia nini, ila hata hakumjibu. Akawa analia mpaka akapitiwa na usingizi. Jackson akamlaza kisha akaenda kuuliza sababu ambazo huenda zinampelekea Angelina kulala ni zipi. Akaambia huenda kuna mambo ambayo ameyafanya kipindi ambacho hana kumbukumbu, ndio anajutia. Jackson alielewa. Basi baada ya siku hiyo Angelina akaruhusiwa na alikuwa ameshakumbuka kila kitu. Hata Jackson alipojaribu kumuuliza kama anamkumbuka, alikubali na kumwambia kuwa anakumbuka kila kitu. Jackson akafurahi sana na kuona kama mapenzi yake yanaweza kurudi na anaweza kuwa na Angelina wake kama anavyotaka. Ila mambo hajawahi kuwa kama wanavyofikiria, kwa maana kuanzia siku hiyo alikuwa anajitenga sana na Jackson. Kwa maana kila ambapo Jackson alitaka kuondoka naye au kuongea naye, alikuwa anajipa udhuru. Mpaka Jackson akawa anashangaa kwa nini Angelina anafanya hivyo. Akawa anahisi labda Angelina alikuwa anamtaka Yese, licha ya kujua kuwa Yese alikuwa amefanya mambo mengi mabaya. Lakini siku moja Jackson alikuwa anataka kumfuata Angelina kwa maana alihisi kama ana mambo mengi ya kuongea naye. Na kama kawaida Angelina akawa anamkwepa, ila wakati ambapo Angelina anataka anakata kona, mara akakutana na Yese. Naomba unisamehe mama, kwa maana yote nilikufanyia sasa hivi najuta sana. Na najua wewe ndio mwanamke wa maisha yangu, kwa maana hakuna mwanamke ambaye nimeshawahi kumpenda kama wewe. Licha ya kukukosea ila bado nakupenda sana. Ilikuwa ni maneno ya Yese kumwambia Angelina. Angelina akacheka kwa dharau. Kisha akatoa simu yake na kumuonesha picha ya binti ambaye alikuwa na mtoto mchanga. Kisha akasema, najua huyu ndio mwanamke wa maisha yako. Ila upo na mimi kama mradi, ndio maana unanipelekesha sana kutaka hela. Kwa historia fupi ninayojua kuhusu mwanaume ni kuwa mwanaume huwa anapenda sana kumhudumia mwanamke anayempenda. So mimi sikuwahi kuwa mwanamke unayempenda. Yese, nakuomba sana, ukitoka hapa leo kuongea na mimi, naomba nisikuona tena, kwa maana sitokaa niongee kistaarabu kama ninavyoongea na wewe wakati huu, akasema Angelina. Lakini nakupenda sana, akasema Yese. Hebu acha unafiki. Unanipenda au unanitumia? Sitaki kusikia ngonjera zako tena, na sitaki kukuona tena kwenye maisha yangu, akasema Angelina, kisha akawa anaondoka kuelekea lilipo gari lake. Yale maneno ambayo Angelina aliyasema kwa Yese, Jackson aliyasikia, akajikuta anatabasamu kwa maana alidhani kwamba Angelina anamkwepa kwa sababu ya Yese, kumbe hata Yese mwenyewe hakuwa anamtaka kabisa. Sasa Angelina anataka nini na anamtaka nani? Hilo ndilo swali lilibaki kichwani mwake. Angelina alikuwa nyumbani kwake na kila siku alikuwa akifika kwake analia sana, kana kwamba kuna kitu kinamuumiza, na vile ambavyo hakuwahi kuwa mtu wa kumwambia watu matatizo yake ndio kabisa, yani akawa anakufa Kijerumani na tai shingoni. Siku zilikwenda na Jackson akawa anapambana sana kujaribu kupata muda na Angelina, na kama kawaida Angelina akawa anamkwepa sana. Siku moja akaamua kujivisha mabomu, akashinda amekaa kwenye ofisi ya Angelina. Unataka nini wewe? Angelina akauliza. Leo siendi popote mpaka nihakikishe kuwa napata muda wa kuongea na wewe, akasema Jackson. Sidhani kama huo muda utapatikana, so nakuomba bosi uende kuendelea na majukumu yako na uachane na mimi. Kwani una shida gani wewe? Jackson akauliza, kwa maana hakuwa anamuelewa Angelina kabisa. Sina shida kwenye jambo lolote lile, ila nimechagua kuwa peke yangu. Ni kweli nakumbuka kila kitu, ila sikutaki wewe wala Yese. Nataka kutafuta pesa. Nataka kuwa mmoja wa watu ambao nimefanikiwa sana na sio kuwa na wewe. So nakuomba kwa heshima zako uondoke ofisini kwangu. Nimekosea nini mpaka unaamua kunihukumu hukumu nzito kama hii? Angelina, naomba uniambie tatizo lipo wapi? Maana huenda nikabadilika na kuwa namna ambavyo unataka, akasema Jackson kwa sauti ya malalamiko.
Angelina akashusha pumzi kidogo kisha akasema, najua ni mpenzi wa mtu, na katika kitu sipendi kwenye maisha yangu ni kuingilia mapenzi ya watu, na ndio maana nimeamua kukuacha uendelee na mahusiano yako, ili walau dada watu wasije kunilaani na kunilaumu kuwa nilimchukulia mwanaume wake. Kwa maana najua maumivu ya usaliti, najua maumivu ya mtu kukuchukulia mtu unayempenda sana. Jackson akashusha pumzi kisha akasema, kwanza nimekuwa na wewe, sijawahi kuwa na mwanamke hata mmoja. Acha ngonjera zako bana Jackson. Na wakati ulikuwa unakuja na mwanamke wako hapa kazini, unafikiria hilo nimelisahau? Angelina akauliza. Nilikuwa nakuja na mwanamke hapa ndio, ila yule mwanamke hajawahi kuwa mwanamke wangu, alisema. So naomba usiendelee kuniumiza na kunihukumu kwa jambo ambalo sio langu. Naomba usinihukumu kwa kitu ambacho hujui ukweli wote kuhusu hicho kitu. Mama, Lily sio mwanamke wangu, dada yangu yule, akawa anasema Jackson. Sijui na wewe unataka nini kwangu, na sijui ni kwa nini unang'ang'ania kiasi hichi, kwa maana najua siku zote mwanaume akiwa anakung'ang'ania kuna kitu anataka kutoka kwako, ila sasa wewe pesa unazo, naomba uniambie unataka nini kutoka kwangu, walau uachane na mimi kwa sababu najua kwa yote haya ambayo unazungumza leo ni uongo mtupu, alisema Angelina. Hakuna kitu hata kimoja ambacho nakudanganya mama. Kama hutojali, naomba tumuite Lily na tumuulize, na ikiwezekana hata twende tukapime DNA ujue kuwa yule ni dada yangu na sio mpenzi wangu. Angelina akatabasamu kisha akasema, haya nimekusikia. Kweli Lily ni dada yako, naomba niondoke zangu, akasema Angelina, kisha akawa anaondoka zake. Ila Jackson akaenda kusimama mbele yake kisha akasema, huna unapokwenda mpaka unipe jibu ambalo unalitaka. Mimi Jackson nakupenda sana mama, na nimechoka kuendelea kukusubiri. Na kuomba kipenzi changu, turudishe kile ambacho kilikuwepo huko nyuma, turudishe lile penzi letu ambalo tulikuwa nalo, na ikiwezekana tuwe ni wale wapenzi ambao wanatolewa mfano kwa kila mtu. Akawa anasema Jackson, ila akashangaa Angelina anaanza kucheka. Yaani alikuwa anacheka mno kana kwamba ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Kisha akasema, na mimi nakupenda pia. Kisha akaangua kicheko mpaka Jackson akawa anashangaa kuwa huyu mwanamke amepatwa na nini. Kwa maana ambavyo Angelina alikuwa anacheka ni dhahiri kuwa kichwa chake hakikuwa sawa. Jackson alihisi huenda lile tatizo ambalo alilipata limeacha athari katika kichwa cha Angelina. Angelina aliondoka zake na kuelekea kwenye gari lake, ambapo Jackson alikuwa anamfuata nyuma, akawa anamchunga maana alihisi kana kwamba kuna kitu lazima hakitakuwa sawa kwa Angelina. Alihisi kuwa anatakiwa kujua Angelina ana shida gani. Ila wakati anamfuatilia akashangaa Angelina amesimamisha gari lake kisha akasimama katikati ya barabara. Akawa anakojoa kana kwamba hakuwa anaona watu wanapita na amesahau kuwa yeye ni mwanamke. Kuna watu wakadhani kuwa wanafanya matambiko au kuna masharti ya mganga alikuwa anayafuata. Kwa maana alipomaliza kukojoa akarudi kwenye gari lake na kuendelea na safari. Jackson sasa hapo akapata kitu na akawa anaendelea kumfuata. Alimfuata mpaka nyumbani kwake. Angelina alikwenda kupaki gari kisha akashuka kwenye gari ambalo alikuwa amepanda kisha akaanza kucheka cheka. Akacheka sana kisha akawa anasema, bosi anachekesha jamani, eti ananipenda. Na pale nilikuwa nimemkazia sura. Subiri, nitamkazia zaidi ili aniogope. Anatakiwa kuniogopa. Yaani akisema ananipenda nampiga makwenje. Akawa anasema Angelina huku akiwa anacheka, na wakati Angelina alikuwa anafanya kila kitu Jackson alikuwa anamuona. Ikabidi ampigie daktari wa familia yao na baadhi ya watu waje kumsaidia kumchukua Angelina na kumpeleka hospitali, kwa maana ni dhahiri kuwa hakuwa sawa kabisa. Na akili yake ni kama ilikuwa imecheza fulani hivi. So hata Jackson akaacha kumhukumu kwa kumkwepa, kwa maana alishajua akili za Angelina haziko sawa kwa 100%. Basi wakaenda na yule daktari pamoja na watu ambao watamsaidia nyumbani kwa Angelina. Wakawa wanabisha hodi, ila vile ambavyo walikuwa wanagonga ikawa kama binti kwa Angelina, yani kama biti kwa Angelina. Kwa maana badala ya kufungua mlango akawa anacheza. Yaani wenzake wanasubiri kufunguliwa mlango, yeye anacheza vile namna ambavyo wanagonga mlango. Sasa baada ya Jackson kuona kuwa mlango haufunguliwi, akataka atumie plan B, wavunje mlango, maana aliogopa Angelina asije akajidhuru. Ila kabla hajataka kuvunja mlango, Mara mlango ukafunguliwa, kisha Angelina akawa anawaangalia kama anataka kusema jambo la msingi vile. Akauliza ni nani alikuwa anapiga piga mlango wangu? Jackson akajibu ni mimi. Kwa hiyo umekuja kunipigia ngoma alafu umeacha? Au nilikwambia kuwa nimeshatosheka kucheza? Endelea kupiga sasa. Akawa anamaanisha kuwa Jackson aendelee kugonga mlango. Yaani wale watu wote ambao walikuwa na Jackson wakajikuta wanacheka kwa maana hakuna ambaye tegemea kama Angelina angesema vile. Ndio, tumekuja kupigia ngoma. Kama hutojali naomba tuingie ndani kisha tukupigie ngoma unayoitaka. Akasema Jackson, na wakati huo Angelina akaenda kumkumbatia Jackson kisha akasema, una moyo mzuri sana wewe kaka. Na mimi nimeona nikwambie kuwa nakupenda pia. Ikabidi Jackson acheke kwa maana alijua kuwa akili za Angelina mpaka wakati ule hazikuwa sawa kabisa. Basi wakaingia ndani, na walipoingia ndani wakawa wanazuga zuga. Mara yule daktari akamchoma Angelina sindano ya usingizi ili asije akawasumbua, kisha wakambeba na kumpeleka hospitali kwa maana hawakuwa na uhakika wa afya ya akili yake, kwa maana alikuwa anaonekana kama amechanganyikiwa. Ingawa alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu vizuri, ila kuna muda alikuwa anafanya vitu visivyoeleweka kabisa. Basi kwenye hiyo hospitali ambayo Angelina alipelekwa hakukuwa na daktari wa masuala ya afya ya akili. Ikabidi ahamishwe, yani ni mwendo wa kuchomwa sindano za usingizi tu ili asiwasumbue. Basi Angelina akahamishwa hospitali na sio hospitali, na hiyo hospitali nyingine ambayo alipelekwa alikuja kijana ambaye hata wakati ambapo Jackson anamuona alikosa utulivu kabisa. Akaambiwa huyo ndo daktari wa Angelina, yani alikuwa na muonekano mzuri sana. Akawa anaogopa yule daktari asije akamtamani Angelina wake. Kwa hiyo kila dakika alikuwa anataka kujua kuwa wanaongea nini na anamtibu nini. Yule daktari alikaa na Angelina chumbani peke yao kwa takriban masaa 3, huku Jackson hana amani kabisa. Utasema alitumwa ampeleke hospitali. Baada ya dakika chache yule daktari akatoka na Jackson akamfuata na kumuuliza Angelina anaendeleaje. Anaonekana kama alishawahi kupata tatizo la kupoteza kumbukumbu. Sasa baada ya kumbukumbu zake kurudi, kuna baadhi ya matukio yakawa yanamtesa na kupelekea akili yake kukosa kutokuwa sawa. Kwa maana kuna jambo analiamini na hatujui kama anachokiamini ni sahihi au sio sahihi. So kitu cha kwanza anatakiwa kuwa na mtu ambaye anamuelewa sana. Na kitu cha pili ni kutaka kujua kuwa ni jambo gani ambalo linamfanya mpaka anakuwa anawaza sana. Na kama anawaza kinyume na ilivyo, anatakiwa kuelekezwa ukweli wake. Na ikiwa ni jambo baya, natakiwa kusahaulishwa. Nimemwacha kuna vipimo apimwe, kisha atamchagua mtu ambaye anamwamini. Akasema yule daktari, na Jackson akakubaliana naye, ila ni kama hakuwa anataka yule daktari aendelee kuwa na Angelina wake. Najua madaktari kwa tamaa, najua ameshamtamani mke wangu, na kwa namna ambavyo nakujua ni lazima atakuchagua wewe, akasema Jackson. Daktari yule akatabasamu kisha akasema, najua unampenda sana, ila anatakiwa atibiwe. Najua, ila sio lazima atibiwe na wewe. Unaweza ukaenda na kushukuru sana kwa msaada wako, akasema Jackson. Na yule daktari akasema, kama umeshindwa kuwa na imani na mimi, naondoka, akasema daktari, kisha akawa anaondoka zake. Madaktari wengine wakawa wanataka amzuie kwa maana yupo daktari ndio daktari bingwa, kwa maana huyo dokta ndo daktari bingwa wa masuala ya saikolojia, wengine hawana ubobezi kama huyo. Jackson akasema ataagiza daktari kutoka nje ya nchi. Basi wakamkubali. Sasa ukafika muda wa kwenda kumuona Angelina. Jackson kwa shauku kubwa akaenda kumuona Angelina. Alipomuona akaanza kusonya. Jackson akawa anashangaa anasonya nini? Yaani wanaume ni waongo sana. Muone huyu anakuja kufuata nini kwangu? Nilishasema mimi sitoka niolewe. Nitapiga umalaya tu. Wanaume ni waongo sana, akawa anasema Angelina. Jackson akamsogelea kisha akasema, nimekumisi sana mama. Aise, Angelina alimsogelea kisha akamweka kibao. Jackson alishtuka sana kabla hajauliza kwa nini Angelina akamweka kibao kingine. Akashangaa Angelina anaanza kucheka cheka kisha akawa anasema, bosi ameshtuka nyie. Kumbe ukipiga kibao unaogopa? Akawa anasema Angelina huku akiwa anacheka. Jackson akaona hapa kazi ipo. Angelina haka hamtaki Jackson na kila mtu ambaye alikuwa anatumwa kukaa naye anaanza kumpiga bila sababu, anaanza kucheka watu hovyo. Ndugu zake walikuwa wanajikaza ila ilikuwa ni shida sana kukaa naye. Jackson ndo kabisa Angelina hakuwa anamtaka kabisa kukaa naye.
Kwa maana alikuwa anaweza kumuona akianza kutetemeka au akampiga hata kwa kiatu. Jackson alipambana sana kutafuta wanasaikolojia, ila hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kukaa naye. Hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kumsaidia wala kumtibu. Jackson akashauriwa kwenda kumtafuta daktari wa mwanzo, ila alikataa kwa maana aliamini kuwa alikuwa anamtaka Angelina wake. Hali ya Angelina ilizidi kuwa mbaya na hakuna mtu aliweza kumsaidia. Jackson akaona hana uwezo tena wa kupinga kumtafuta Dr. Amoni, kwa maana ndio msaada wake pekee ambao angeweza kupata kwa matibabu kumtibu kipenzi chake, kipenzi cha moyo wake. Ikabidi amtumie watu, ila alipogundua kuwa anatakiwa kutibiwa na Angelina alikataa. Akawa anasema hawezi kufanya kazi chini ya mtu ambaye anamwazia mabaya kila wakati. Ikabidi Jackson mwenyewe amtafute angalau aongee naye hata kidogo, ila bado alikuwa anampinga na kumpiga kalenda. Jackson hakutaka kukata tamaa, kwa maana alikuwa anataka kupambania maisha ya mwanamke wake. Mwisho Dr. Amoni akakubali kumsikiza Jackson. Jackson akaona asitumie ubabe, akamwomba msamaha kisha akasema, mimi nampenda sana huyu mwanamke na namuonea wivu sana. So najua sisi ni wanaume na naamini unalielewa hali yangu, ila yule ni mwanamke wangu, naomba unisaidie kumfanya awe sawa. Akaongea Jackson kwa sauti ya unyenyekevu sana. Daktari Amoni akatabasamu kisha akasema, usijali, naelewa, ila hata kama una hasira na wivu kiasi gani, jaribu kujicontrol na kutumia kauli nzuri, kwa maana hujui huyo ambaye unaongea naye ni nani na lini atakuwa ni msaada wako. Basi kesho nitaanza kutiba. Jackson akatabasamu kisha akaongea mawili matatu pale kisha akaagana. Basi kesho yake Dr. Amoni alikwenda kumuona Angelina na kukaa naye pale ndani kwa takriban masaa mawili. Jackson hakuwa na amani kabisa, ila aliamua kujikaza kwa maana hakuna namna. Basi kila siku Dr. Amoni akawa anakuja kukaa sana na Angelina. Ilikuwa ni changamoto kidogo kwa Jackson, ila baada ya mwezi mzima, siku hiyo Dr. Amoni ndo akaja na jibu kuwa kinachomsumbua Angelina ni msongo wa mawazo, na vile alipata tatizo la kupoteza kumbukumbu ndo kabisa ikamfanya achanganyikiwe. Kwamba baada ya Angelina kumbukumbu zake kurudi, kuna jambo ambalo lilikuwa linamuumiza na alikuwa anapata mawazo sana kuhusu hilo jambo. Na jambo lenyewe ni kuhisi kuwa Jackson ana mahusiano na mwanamke mwingine, akiamini kuwa Lily ni mpenzi wa Jackson, kumbe ni dada yake. Akawa anawaza kuwa Jackson ameshindwa kumvumilia kipindi ambacho amepatwa na shida, ameshindwa kuvumilia kipindi ambacho amepoteza kumbukumbu. Akawa anajiona kama ana mkosi, kwa maana wanaume wengine ambao amekutana nao walikuwa wanamtumia, na mwanaume ambaye alimpenda na alikuwa zaidi ya gentleman wake kwake, na amepata mahusiano mengine, so ilikuwa inamuumiza sana. Sasa Dr. Amoni akawa anatamani Jackson atafute namna nzuri ya kumuelewesha Angelina kuwa yule hakuwa ni mwanamke wake, bali alikuwa ni dada yake. Jackson akaanza kujutia. Alijua anampa wivu Angelina, kumbe ndo alikuwa anaharibu zaidi saikolojia yake. Basi Jackson na Dr. wakaanza kushirikiana kumsaidia Angelina akae sawa. Ndipo Jackson siku moja akaomba kutoka na Angelina. Angelina alikataa na kusema, lakini wewe ni mpenzi wa mtu, nadhani hupaswi kuwa na unaongozana na mimi. Jackson akatabasamu kisha akasema, unaweza kuniamini hata kidogo? Unataka kuniambia nini? Angelina akauliza. Samahani kama nitakuwa nimesha kukuumiza kwa kujua au kutokujua, ila ukweli ni kwamba mimi na Lily ni ndugu. Yule ni dada yangu, na nadhani nisha kukuambia kuwa ni dada yangu anasoma nje. Ndio huyo amerudi, na kama hutoamini naomba hata tukapime DNA. Mama, naomba niamini. Akawa anasema Jackson. Angelina akamwangalia kwa sekunde kadhaa kisha akasema, kwa nini umekuja kuniambia hivyo? Kwa sababu nilishawahi kuigiza kuwa ni mpenzi wangu, na trust me, yule ni dada yangu. Na kuanzia nimekujua sijawahi kumpenda mwanamke kama ninavyokupenda wewe. Na ndio maana unaona kila siku napambana sana nisiwe mbali na wewe. Najitahidi sana kuwa karibu yako kwa namna yote ile. Akasema Jackson, na Angelina akatabasamu kisha akasema, nimekuelewa. Naomba unisamehe. Jackson akauliza, kwa nini? Najua kwa kipindi chote ambacho sikuwa na kumbukumbu nimekuumiza sana. Naomba unisamehe sana kwa maana bado nilikuwa na hisia na wewe. Ila nilikuwa naamini kuwa sistahili kuwa na wewe. Ndio maana nilikuwa najizuia sana, ila ukweli ni kwamba nilikuwa nakuonea wivu sana. Mpaka nikawa najishangaa, na wakati nilikuwa nimeshatolewa posa, Ingawa nilikuwa na Yese, ila nilikuwa natamani sana kuwa karibu yako kila wakati. Nilikuwa natamani kuongea nawe kila sekunde. Nilikuwa natamani niwe nawe kama kiungo cha mwili wako, kwa maana nilikuwa nakukumbuka sana na natamani sana kuwa na wewe, akasema Angelina. Ni kweli nilikuwa nateseka sana, nilikuwa naona wivu mno. Nilikuwa natamani sana ningekuwa hata huyo Yese, ila kila nilipokuwa napambana kukurudishia kumbukumbu, ila kila nilichokuwa nakifanya ilikuwa ni shida. Haukuwahi kunikumbuka, ila kuna muda ulikuwa unanisaliti mimi na ulikuwa unazisaliti mpaka hisia zako. Ila naomba tuache yaliyopita yapite na tugange yajayo, akasema Jackson. Basi wakakumbatiana pale kisha Jackson akasema, nimekumisi sana ujue. Twende basi ukanichaji kidogo, akasema Jackson. Kwamba mimi nimekuwa chaji, akajibu Angelina. Ndiyo mawe yameisha hapa, kichupa kimejaa balaa. Nakuomba mke wangu kipenzi, mwanamke ambaye nakupenda sana, ukanisaidia kidogo, akasema Jackson kisha akawa anamwangalia Angelina kwa jicho fulani hivi. Mbona unaniangalia hivyo? Acha kunitegea bana. Akawa anaongea Angelina kwa ile sauti ya sitaki nataka na vile alivyo na jicho kubwa. Yaani jicho ni please call me. Wakajikuta wanasogeleana kisha wakakisi na mwisho wakazama kule ambako nyie wenyewe mnajua. Wakamaliza, Jackson akawa anamwangalia Angelina kisha akasema, kwa namna ambavyo nakupenda na namna ambavyo nilivyokuwa na hisia na wewe, natamani leo siku nzima tungekuwa tunafanya zoezi moja, yaani ni kupeana burudani tu. Angelina akaanza kucheka kisha akasema, naweza kukuachia ule mpaka uchoke, ila mpaka nikiwa mke wako bana. Nimechoka kufanya dhambi. Yaani mwezi sijui kama utapita, maana nina hamu na wewe mno. Yaani hasira, namna nilivyokumisi, namna ambavyo ulikuwa mbali na mimi, tamani unipe nitembee naye akulipizie, akasema Jackson. Angelina hakuwa na cha kufanya zaidi ya kucheka tu. Basi kuanzia siku hiyo Angelina alikaa sawa na Jackson akawa anapambana sana kuhakikisha Angelina hawi na huzuni wala unyonge. Aliogopa tatizo lake lisije likamrudia tena. Basi wazazi wa Angelina wakataka kurudisha mahali ya Yese, ila Yese akaanza kujieleza kuwa hawezi kumwacha Angelina kwa maana anampenda sana. Jackson akamfuata na kumchimba biti kwa maana aliona kama anataka pesa, kwa maana anajua akiwa na Angelina basi kuna kitu anapata. Na kuanzia siku hiyo Yese hakuwahi kuonekana tena. Basi harakati zikaendelea na maisha yakawa yanakwenda kama kawaida pamoja na mipango ya harusi yao. Siku zikaenda na hatimaye siku ya harusi ikafika. Na alipofika bi harusi, bwana harusi na watu wengine wakawa wanajiandaa kwa ajili ya ndoa. Sasa akiwa kanisani, padre akaanza kuuliza kama kuna yeyote yule mwenye pingamizi. Wakasikia sauti kutoka nyuma kabisa ya kanisa likisema mimi. Alisimama mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameonekana kama amekonda sana mpaka taswira ya sura yake ikawa imeharibika kabisa. Kwa mara ya kwanza hakuna mtu ambaye alikuwa anamtambua, kwa maana alikuwa anaonekana kama mzee wa miaka 60. Ila aliposogea kwa karibu zaidi ndo Jackson akajikuta anaropoka na kusema Helena. Yule mwanamke alikuwa ni Helena, yule mwanamke ambaye alimwacha Jackson kwenye siku ya harusi yao. Alikuwa amekonda sana kana kwamba kuna ugonjwa wa ajabu ulikuwa unamsumbua. Akafika mbele na kushika mic kisha akasema, mimi sina pingamizi, ila nilikuwa nataka kuomba msamaha kwa maana nilimkimbia mwanaume wa maana sana kwenye maisha yangu na kwenda kwa jambazi tena siku ya ndoa yetu. Najua kila anayemfahamu Jackson basi ni lazima atakuwa anajua hii historia ya yeye kuachwa kanisani siku ya ndoa. Samahani kwa kusema hivi, ila ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na mwanaume. Ni mwanaume ambaye alikuwa ananinyanyasa sana, kwa maana nilikuwa nampenda sana. Sasa akanituma nije kumchukua Jackson, na yeye ndio alikuwa anasuka mipango yote, kwa maana alikuwa anataka nimtumie Jackson kwa manufaa yetu, na nilifanya hivyo. Kila pesa na kila huduma ambayo Jackson alikuwa ananipa nilikuwa nampelekea yeye, na hata nguo nyingi ambazo Jackson alikuwa akininunulia nilikuwa nampelekea, na alikuwa anazikusanya na mwisho wa siku anaziuza, na maisha yangu ndio alikuwa hivyo. Najua nimekosea sana Jackson. Najua kuwa mimi si chochote, si lolote kwako. Najua nimekufanyia mambo mengi mabaya, ila naomba unisamehe. Kama ni adhabu basi Mungu ameshaniadhibu, na najua sina siku nyingi nitakufa. Sasa natamani nikuombe msamaha, ila mpaka naona haya kwa mambo niliyokufanyia, akasema Helena. Mimi nimekusamehe, Akajibu Jackson na Helena ni kama alikuwa anataka kusema kitu, ila kabla hajasema chochote akaanza kukohoa damu. Akakohoa pale mwisho akaanguka chini na kupoteza fahamu. Padre alitaka kuahirisha zoezi la ndoa, ila Jackson akamfuata na kumwambia kuwa ni lazima afunge ndoa. Akaogopa asije kutokea aliyotokea kwa Helena, na padre akatii, akawafungisha ndoa, huku watu wengine wakiwa wanamkimbiza Helena hospitali ambaye alifariki alipofika tu kwenye mlango wa kanisa. Na inasemekana alikuwa na kansa ya damu. Basi wakampeleka hospitali kwa sababu ya hili, ila Angelina na Jackson wakawa tayari ni mke na mume. Na alipomaliza kumzika Helena ndipo ambapo Angelina na Jackson wakaanza kuishi maisha yao kwa raha mustarehe. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Where is My Future Wife. Yaani kumbe future wife wa huyu boss Jackson alikuwa ni huyu huyu binti Angelina, japo amepitia misukosuko mingi sana. Kwa hiyo mimi jamani niseme asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo mwa simulizi hii mpaka mwisho. Lakini la kujifunza hapa, kila kitu kwenye maisha jamani ni uvumilivu. Hata ukiwa umepitia magumu gani, vumilia, kwa sababu huwezi ukajua Mungu anakupangia nini. Yaani vile ambavyo giza linazidi kuwa kubwa ama giza linavyozidi kuwa jingi, ndo mwanga unavyozidi kusogea. Basi niseme asante sana, nikukaribisha hapo kesho katika simulizi mpya kabisa ambao tutakwenda kuanza nayo, naamini utaifurahia. Asante sana, mimi nakupenda. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Thank you.